Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema ya kwamba ati misingi inapoharibika wenye haki hukimbilia wapi? Bible inatuambia kwamba kama misingi imeharibika, wenye haki wanakimbilia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa Bible inasema ya kwamba mahali ambapo wewe umeegemea na mahali pale pameharibika, wewe tu kama mwenye haki, wewe unayemtegemea Bwana, wewe unayejua kwamba Bwana Yesu wako, kama haya mambo unayoyategemea yameharibika, wewe utamkimbilia nani? The Bible tells us that when the foundation is destroyed, where will righteous run to? The place that you lean on your head, the shoulder that you lean on your head is destroyed, is no more. Where will you run to? Praise the living God. Any support, if you have support, you and it is destroyed, where will you run to? The Bible tells us in the Bible that the name of God is a great tower that all righteous will run to and be saved. Praise the living God. Kwamba wenye haki, ati jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki hukimbilia wakawa salama. So when you run to the Lord, you will be saved. Even if you have something that you depend on it, even if there's something, even if there's a shoulder that you lean on your head, even if you have a very great support, but that time is no more. Just run to the Lord. To the Lord you will be saved. You will be saved in the name of Jesus Christ. Bible inatuambia kwamba unapomkimbilia Bwana Yesu utakuwa salama. Unapomkimbilia Bwana Yesu, Bible inatuambia kwamba utakuwa salama katika jina la Yesu. Maana unapomtegemea mwanadamu, mwanadamu atatoweka. Unapomtegemea mwanadamu, mwanadamu mara nyingi yeye hudisappoint. Lakini wakati unamtegemea Mungu, lakini wakati unapomtegemea Bwana Yesu, Bible inatuambia kwamba wewe utaokoka, you will be saved, utakuwa salama katika jina la Yesu. Hivyo angalia Bwana, wewe mtazamie Bwana. Kama mambo yako hayajakuendea jinsi unavyotaka, kama kuna mambo yameenda jinsi usivyotaka, if there's something that has gone not as the way you want, just run to the Lord. Mtegemee Bwana, angalia Mungu wa mbinguni, mwangalie mfalme aishie kule juu, kwa sababu yeye ndiye zaidi ya yote. Bible imetuambia kwamba jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki hukimbilia na wakawa salama. That the righteous runs to and they will be saved. The name of the Lord, the name of the Lord is the great tower that the righteous will run to and they will be saved. Hivyo unapomtegemea Bwana, unapomkimbilia Mungu wa mbinguni, unapomwendea yeye, utakuwa salama katika jina la Yesu. Hivyo mtegemee Bwana.